Mpaka leo bado utata ni mkubwa sana kwa sababu chanzo cha kifo cha Director Nisher bado hakijajulikana ni nini. Na hii ni baada ya familia kutoa tu ratiba ya mazishi pasina kutoa taarifa kwamba huyu jamaa alifikwa na umauti akiwa katika mazingira gani na alikuwa na tatizo gani au alikuwa anasumbuliwa na maradhi au amepata ajali au imekuwaje. Na hii imefanya watu wengi waweze kujiuliza maswali mengi yasiyokuwa mengine mazuri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu watu wanaanza kujiuliza labda jamaa kajiua, umeona bana, kwa sababu hapa katikati kulikuwa na vitu vingi alivyokuwa anavipitia, japokuwa ilikuwa ni siri, kwa sababu Nisher baada ya kufanya vizuri ndani ya mwaka 2013 mpaka 2014, 15, 16, baada ya hapo Nisher ilibidi afocus sana na familia yake kwa sababu alikuwa na mke na watoto wawili. Kwa hiyo aliwekeza sana muda mwingi katika familia yake na watu tulikuwa hatumuoni pia hata kwenye matukio kama ilivyokuwa mwanzo, hata hatujaona tena video yake mpya ambayo amefanya labda msanii wa Bongo Flava na nini, lakini tulikuwa tunaona akifanya baadhi ya kazi katika kanisa la baba yake, umeona bana. Kwa hiyo tukawa tunajua kabisa kwamba yeye ndo alikuwa kiongozi pale katika masuala ya production, kwa sababu baba yake pia anamiliki TV na redio pia. Kwa hiyo tukawa tunajua labda jamaa anasimamia kule na vitu kama hivyo. Kwa hata mambo maisha fulani hivi ya yale private ambayo tunaitaga kwamba labda maisha fulani ambayo hajihusishi labda na mitandao, labda maisha ya nyumbani, kumuona mke wake, familia yake na nini, tulikuwa tuyaoni. Kwa hiyo sasa za ndani kabisa inavyosemekana ni kwamba jamaa mwaka huu ameachana na mke wake ambaye alikuwa naye kwa muda mrefu katika maisha yake, umeona bana, aliachana naye. Lakini pia katikati hapo watu wanadai kwamba mwanae mmoja alifariki dunia. Kwa hiyo sasa ukija kuangalia sasa, kwa sababu familia haijatoa chanzo cha kifo chake, sasa watu wanaanza kukusanya matukio ili waweze kupata jibu. Kwa hiyo watu wengine wanaenda mbali kabisa, wanasema kwamba labda kutokana na msongo wa mawazo, kutokana labda ameachana na mke wake akaja akampoteza mtoto, basi inaweza ikawa ni sababu ya yeye labda hata kuchukua maamuzi ya kujiua, umeona bana. Lakini hii yote inatokea baada ya kukosa ukweli kutoka kwa familia, kama walivyothibitisha kwamba kifo cha Nisher kimetokea muda fulani na saa fulani, lakini hawajaweka eneo na ni sababu gani iliyofanya yeye ameweza kufikwa na huo mauti, kama ulivyokuwa utaratibu wa watu wengine kwamba wakipataga matatizo, na watu maarufu kama hawa wakipataga matatizo, taarifa zao zinavyotolewa waga zinatolewa zimenyooka. Hata tukiangalia msanii mmoja aliyofariki South Africa, naye ni hivyo hivyo, taarifa zake zimetolewa ambao kwamba bana huyu mtu amefikwa na umauti akiwa hospitali fulani akiwa anaendelea kupatwa matibabu, umeona bana. Lakini Nisher yeye imetolewa tu taarifa kwamba ni kwamba amepoteza maisha muda fulani, basi hatujaambiwa kwamba amepoteza maisha akiwa nyumbani au akiwa hospitalini au akiwa labda kwenye shughuli au nini, hawajatoa hizo taarifa. Kwa sasa Watanzania wengi wana maswali mengi sana, kwa sababu kumbuka Nisher ni mtu ambaye amegusa maisha ya Watanzania kwa namna moja ama nyingine. Amefanya video nyingi nzuri na zingine pia ndo zikawa zinapigwa hadi kwenye ma TV ya nje, umeelewa bana. Kwa hiyo ujue sasa tayari ameshahusika kwa namna moja ama nyingine kwa vijana. Lakini pia ukiachana na hivyo, Nisher alikuwa ni moja kati ya vijana ambao walikuwa wakifanya interview, alikuwa anajaribu kukuhakikishia kwamba kitu unachoweza kukifanya basi kifanye na utaweza kufika, umeona bana. Kwa hiyo interview zake zilikuwa na maneno fulani hivi mazuri, umeona bana, sio maneno fulani ya kukatisha tamaa au vipi labda ya kutamba au ya kufanyaje, no. Alikuwa anafanya interview. Hata sasa hivi baada ya kifo chake kutokea, mnaweza mkaona interview nyingi za zamani alizokuwa anafanya za miaka 7, miaka 8, miaka 6, unaweza ukaona jinsi gani jamaa alivyokuwa anaongea, yani jinsi gani jamaa alikuwa anakuwa anakushawishi wewe kijana kwamba usikate tamaa na nini. Na kuna moja kati ya kitu ambacho alikiongea mimi naweza nikakinukuu, na amekirudia mara kadhaa kwenye interview zake kama 2 3 4 nimekutana nacho. Anakuambia kwamba mimi sijaja kwenye hii game kufanya maisha yangu yote kwamba nitafanya forever, no, nimekuja nifanye alafu nikuaminishe wewe ambao unatamani kufanya kwamba inawezekana kufanya. Hiyo ni moja kati ya maneno ambayo amekuwa akiwa anapata nafasi ya kufanya mahojiano, basi alikuwa anarudia rudia sana hiyo kauli. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani huyu mtu alikuwa ni muhimu sana katika hili taifa. Alikuwa ni muhimu sana katika hili taifa. Umeona bana? So unaweza ukaangalia na ukajua kwamba huyu Walivyotoa hii taarifa lazima ilete mkanganyiko, kwa sababu ni mtu alikuwa na watu, alikuwa na mashabiki, alikuwa anapendwa na vitu kama hivyo. Umeelewa bana? So mimi hapa leo naishia hapa, lakini nakuhakikishia kwamba hii taarifa nitaifuatilia mpaka kitakapopatikana chanzo, mimi nitakuletea cha msingi na cha sekondari. Make sure umesubscribe na umegusa alama ya kengele ili nikiwa napandisha video tu unapokea ujumbe na unafungua na unakuwa wewe ndo mtu wa kwanza kwa ajili ya kusikiliza hili ambalo linaendelea. Asanteni sana.